Namna hiyo. Naye rafiki yangu Uhuru akakuja, unajua experience pia namna hiyo. Lakini sasa mimi niko na bahati kubwa, ndio mnaona mimi nasukuma hii mbaya sana, kwa sababu nisipofanya hii nitakuwa nimekosea nchi yetu. I must do this. I must change this nation. We must drive it. We must take it to the next level. Sasa mimi nitakuwa na excuse gani? Foundation wale walinitangulia wameweka, si ndio? Yes, wameweka foundation firm. Mimi si mzee ati nasumbuka na miaka. Mimi ni kijana. Mimi niko na experience. Yes. Sasa mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Bado experience nyingine mimi nangojea kutoka wapi? Na nimesoma vizuri. Ama namna gani? Yes, mimi niko na PhD. Mimi sio mtu ya kusomea kwa dirisha. Mimi nimesoma vizuri. Sasa nisipobadilisha hii nchi, si nitakuwa nimeanguka? Nitakuwa nimekosea Wakenya. So lazima mnisaidie, nawaomba mnisaidie. So we must, by God's grace, Mungu atujalie tuondoe hii nchi kutoka third world tupeleke first world. Na hiyo na kazi inawezekana, wengine wamefanya. China in 30 years, China ilitoka kwa nchi maskini, leo ni the second largest economy in the world. Just in 30 years. 30 years. Yeah? So we can do it. Nasikia watu wengine nikisema we are going to move the country from third world to first world, wanasema oh, haiwezekani, sijui nini. Ati kuna wengine nikisema tunataka kwenda Singapore, wanasema wanataka kwenda Somalia. Hawa ni watu wajinga. So sikizeni bwana, sikizeni marafiki zangu, nyinyi mnanielewa? Mambo matatu ndio tusukume hii nchi iende first world. Ya kwanza, kilimo. Bado tunaagiza chakula nyingi kutoka nje na ni makosa. Ili kukomesha.